Nyekundu.
Na yenye vichwa saba na pembe 10 na taji saba katika vichwa vyake. Mkia wake ukakokota theluthi ya nyota zote angani na kuziangusha katika nchi.
Sikia vile Bible inasema ati mkia ile nyoka ikakokota nyota angani. Bwana Yesu asifiwe. Family dragon iko na uwezo ya kwenda kwa vizazi 10 vijazo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikanyosha mkia wake na ikakamata vitukuu ambao hawajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Family dragon ni ile kitu ambacho imekuwa ikitishia watu kwa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Genesis utapata hiyo nyoka ilikuwa na kichwa moja wakati ilikuwa inadanganya Adam na Eve. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Adam na Eve hawakuiangamiza, ikafika Revelation ikakuwa sasa ni giant. Bwana Yesu asifiwe. Ikakuwa na vichwa saba na pembe saba. Bwana Yesu asifiwe. Point ya kwanza, destroy baby giant before it be a giant. Bwana Yesu asifiwe. Angamiza baby giant kabla haijakuwa giant. Sasa unaangalia Adam na Eve hawakuiangamiza na ilikuwa na kichwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imekaa imegrow mpaka imekuwa na kichwa saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Family dragon inakuanga hapo 24/7. I make sure kwamba kwa hiyo familia hakutawahi inuka mtu ambaye atakuwa na uwezo kualiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Family dragon, wakati mtoto anazaliwa ambaye ako na nyota kidogo, zinamuinukia zinamvamia na ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kama mtu kama Herode, Matthew chapter 2 verse 3, Bible inasema wakati Yesu Kristo alizaliwa, Herode akamwona na akaona nyota ya Yesu kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Herode alikuwa ni dragon ya kuangamiza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu kwa hii maisha ako na dragon ambayo itamwangusha, ambayo itamwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu, sema by fire. Sema by fire. Kila dragon ya familia yetu natangaza yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema ianguke kwa jina la Yesu Kristo. Family dragon ile kitu ambayo imetesa watu wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia shosho yako alikufa na pressure. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia pia guka alikufa na pressure. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote walikufa kwenu walikufa na pressure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo familia inamaanisha hiyo pressure ndio dragon ya hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale walikufa na kansa. Bwana Yesu asifiwe. Na family dragon ikiona haiwezi kuangamiza haraka, watakutumia speed breaker. Bwana Yesu asifiwe. Watakutumia roho ya speed breaker. Ukiangalia pale Exodus unapata Musa aliambia wana wa Israeli, nimewaruhusu muende, lakini msiende mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 7:15 Biblia inasema na Bwana Mungu wetu hatatia juu yetu ugonjwa wowote. Bwana Yesu asifiwe. Pressure, kansa, ugonjwa ambazo haziponi kwa familia yenu. Understand, hiyo ndio family dragon. Bwana Yesu asifiwe. Kwa familia zingine pengine ni stress. Bwana Yesu asifiwe. Kwa familia zingine ni umaskini. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 29 verse 11, Bible inasema ninayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema, ni mawazo ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mtu kwa umaskini mwavamia sana, alafu anasema ni mpango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati ni Mungu alipanga nikuwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni family dragon. Inua mikono juu, sema by fire. Sema by fire. Sema dragon ya umaskini ishike moto kwa jina la Yesu Kristo. Sema dragon ya stress ishike moto kwa jina la Yesu Kristo. Sema dragon ya kansa ishike moto kwa jina la Yesu Kristo. Sema dragon ya pressure ishike moto kwa jina la Yesu Kristo. Utapata kuna familia zimevamiwa na ulevi. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati inafika usiku usiku hivi saa 3, saa 4, wakati wanarudi sasa kutoka ulevini. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kwa familia kuna sauti nyingi sana. Kama baba ni mlevi, mama ni mlevi, first born ni mlevi, second born ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kuna kelele nyingi sana kwa hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya family dragon number 1, ita make sure tu unaishi kama vile wazazi wako waliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Ezekiel chapter 16 verse 44, Bible inasema utatumia mithali hii kinyume chako akisema, vile alivyo mama ndivyo alivyo bintiye, vile mama alivyomchukia mume wake hivyo ndivyo bintiye watawachukia waume wao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tu vile unakaa ndio vile mama yako alikuwa anakaa, understand ni dragon ya familia inafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mjomba yako alikuwa mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Pia wewe nao umekaa kidogo kidogo umeanza kuchukua vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu aliibia mtu chaja. Next akatoka kwa chaja akaingia kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka kwa simu akaingia kwa laptop. Bwana Yesu asifiwe. Anapanda juu pole pole. Understand ni family dragon ndio inampatia nguvu ya kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mlevi hata akilewa sana, hata akichapwa hawezi sikia. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivyo kwa sababu niko na experience, nishaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na pombe ni moto hata kuliko chai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nishaelewa wakati fulani before nikutana na Pastor Moses. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia mjomba wangu pia ni mlevi. Mjomba wangu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuja nika understand na nikajua hiyo ni family dragon. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Revelation 12 verse 7.
Revelation 12 verse 7. Basi palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka, nalo joka pamoja na malaika zake likapigana nao. Lakini
Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema palikuwa na vita mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hapo toa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Weka palikuwa na vita Kachibora. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa na vita Kachibora. Wana wa madhabahu wakainuka na kupigana na family dragon. Endelea.
basi palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka, nalo joka pamoja na malaika zake likapigana nao, lakini joka na malaika zake wakashindwa.
Sikia Bible inasema pia joka alikuwa na malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Na nyoka ni nani kwa Bible? Eh? Nyoka ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Nyoka ni shetani na pia alikuwa na malaika wake ambao ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Family dragon zinakuanga pale 24/7 kucontrol milango zote za familia. Soma pale Matthew 23 verse 13. Family dragon inakanga kwa mlango ya familia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko pamoja kweli?
Matthew 23:13.
Matthew 23 verse 13.
Biblia yangu inaniambia kwamba lakini ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, enyi nyinyi wanafiki, kwa maana mnawafungia watu milango ya ufalme wa mbinguni, ninyi mwenye hamuingii humo, nao wale wanaotaka kuingia mnawazuia.
Lakini ole wenu,
Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, enyi wanafiki, mnakula katika nyumba za wajane, nanyi kwa
achia hapo tu. Bible inasema ole wao waandishi wa sheria Wanafiki, kwa maana mmesimama katika mlango, mnazuia watu kuingia na nyinyi wenyewe hamuingii huko. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanataka kuingia nyinyi mnawazuia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ushawahi kwa familia fulani, wakati mtu ameokoka, ameokoka tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka pia amekuwa pastor, ameenda akafungua kanisa yake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tu mapepo ya kwao, family dragon, inamwendea mpaka kwa madhabahu inamshukisha. Bwana Yesu asifiwe. Unapata tu mtu kwa familia, wakati tu unaokoka, hapo ndipo watu wote wanakuinukia, unasema umeingia kwa mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tu unaanza kuomba, hapo ndipo vita inakuinukia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuwa uombe ulikuwa sawa, wakati ulikuwa hujaanza kutafuta Mungu ulikuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tu wakati umeokoka, si umesikia Biblia inasema wamesimama kwa mlango, wale wanataka kuingia wanawazuia na wenyewe hawaingii. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuzuia kuokoka na wenyewe hawezi okoka. Wanakuzuia kuomba na wenyewe hawezi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sema by fire. Sema by fire. Yote ambayo ananizuia, sema saa hii aanguke na akufe. Sema anguke na akufe. Sema anguke kwa ghafla.
Anguke kwa ghafla.
Family dragon iko na title deed ya kukutesa. Bwana Yesu asifiwe. Family dragon iko na title deed ya kukutesa. Kwa sababu gani ikuwe naye? Kwa sababu family dragon wewe inafuata damu. Fungua pale Ezekiel 16 kuanzia kwenyewe mpaka 6. Iko na title deed ya kukuhangaisha, kukuzungusha.
Ezekiel 16,
Kuanzia kwenyewe.
Ezekiel 16 kuanzia penyewe. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ijulishe Yerusalemu kuhusu mwenendo wake na machukizo, na useme, hili ndilo Bwana Mwenyezi analomwambia Yerusalemu. Wewe asili yako na kuzaliwa kwako ni katika nchi ya Kanaani. Baba yako alikuwa Mwamori, naye mama yako alikuwa Mhiti. Siku uliyezaliwa kitovu chako hakikukatwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asili ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Hapo kwa Mkanaani, toa Kanaani, weka jina ya kabila yako. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako alikuwa Mhiti, mama yako alikuwa Mwamori. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwa Mhiti na Mwamori, toa hiyo jina, weka jina ya wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo chini.
Baba yako alikuwa Mwamori, naye mama yako alikuwa Mhiti. Siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa
Siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Bwana Yesu asifiwe.
wala. Amen.
Huko tu, lakini bado kitovu yako iko connected na family dragon. Bwana Yesu asifiwe. Vile tu umekaa hivyo, imagine kama sasa kitovu yake haijakatwa, ingekuwa inafika wapi? Vile tu umekaa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So katika ulimwengu wa kiroho uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba laana ya kukawa 1990. Bwana Yesu asifiwe. Umebebana maroho ya vimila. Bwana Yesu asifiwe. That's why unapata mtu akisikia tu mahali ambapo wanaimbaimba nyimbo za kimila, anasikianga ndani yake kuna kitu imechemka. Bwana Yesu asifiwe. Haikuangi ni wewe, inakuanga ni family dragon inafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo chini.
Wala hukuogeshwa kwa maji iliyokufanya safi, wala hukusuguliwa kwa chumvi, wala kufunikwa kwa nguo.
Jaribu kuimagine kitovu yako mpaka sasa bado haijaoshwa, hata hawakuweka chumvi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu tu kuimagine ungekuwa sasa unakaaje? Endelea hapo chini.
Hakuna yeyote aliyekuonea huruma au kukusikitikia kiasi cha kukutendea mojawapo ya mambo haya.
Badala yake ulipozaliwa ulitupwa nje penye uwanja, kwa kuwa katika siku uliozaliwa ulidharauliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ile wakati ulizaliwa ulitupwa kwa kiwanja. Biblia haijasema ni kiwanja gani. Bwana Yesu asifiwe. Imesema tu kiwanja. Kuna yule alizaliwa na akatupwa kwa kiwanja ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Ulizaliwa tu kama umetupwa kwa kiwanja ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukichukua mtu mmoja hapa na umpeleke Kasarani, umweke katikati ya kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Atachukua muda gani kutoka mpaka huko mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ni wewe, weka picha yako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni wewe umewekwa katikati ya kiwanja, inafaa upigane vita mpaka ufike huku. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tu ni kupigana vita, ile kitu ambacho kimekuzuia bado kupigana vita ingine sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni vita. Ukisoma Matthew 11 verse 12, tangia siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unachukuliwa kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Genesis 12:1.
Genesis chapter 12. Genesis 12 yenyewe. Bwana akawa amemwambia Abrahamu,
Bwana akawa amemwambia Abrahamu,
ondoka kutoka nchi yako,
ondoka kutoka nchi yako, uache jamii yako na nyumba ya baba yako.
uache jamii yako na nyumba ya baba yako, uende hadi nchi nitakayokuonyesha. Mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Ile swali ambayo inafaa ujiulize, mbona Mungu hakuinulia Abrahamu akiwa hapo kwao? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu aliangalia katika ulimwengu wa kiroho, akaona kuna dragon ambayo itameza nyota yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaona kuna dragon ambayo itamzuia. Bwana Yesu asifiwe. Hata pia Mungu hawezi kubariki ukiwa kwa hii nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ama kama unataka kujua ni ukweli, sasa hivi tupige magoti hapo chini. Piga tu magoti hapo chini na uite Mungu wa baba yako. Uona ndiye atashuka. Bwana Yesu asifiwe. Ita tu Mungu wa baba yako. Naona nani atashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kamguu katashuka hapo, kamevaa longi fulani hivi na amevaa socks na ametaki socks ndani ya longi ndani ya socks. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu tu siku moja, ita Mungu wa baba yako. Jaribu siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata huwezi muita sana kwa sababu bado uko connected. Atashuka tu mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi muita sana, atashuka tu automatic. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo family dragon huwa zinafanya kazi sana, number 1, kwa matanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa matanga, wakati unaenda tu matanga hivi, kwa hiyo matanga kuna kuanga na roho za watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapata guka alizikwa kitambo sana. Tukiwa tunakuja na John usiku, John aliniambia ukitaka tu kujua siri ya guka yako, uliza mwezi, ama uliza jua, ama uliza nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nyota ilikuweko hiyo wakati guka alikuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Hata pia jua ilikuweko. Pia akasema ukitaka kujua mchawi, uliza mwezi. Jua itakuambia siku anafanya kazi usiku, enda uliza mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, kwa sherehe. Wakati watu wanakuja chai ya mtoto, si watoto wamekuja chai ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaona wakati Yesu alizaliwa, Herode alikuwa anasema nataka niende nione mtoto. Na Biblia inasema mission yake ilikuwa kuona mtoto, ilikuwa ni kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakujanga kwa chai ya mtoto kumwangalia anakaaje. Bwana Yesu asifiwe. Anambeba, anasema ni kazuri, lakini ndani ya roho yake anasema nimembeba hivi hata fanikiwa. Anasema na vile nimembeba hivi atateseka kama baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka baba yake alikuwa amebeba jembe kuanzia asubuhi mpaka jioni, anarudi na 100. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anointing ikuja kwa mtoto inakuja double. Atabeba jembe kutokea asubuhi mpaka jioni, anarudi na 50 bob. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono, sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Unaongea ni kama hiyo roho iko ndani yako. Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Hapo wakati wa kutahiri. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ushaiona hao wanapiganga makengele hawa. Waluya ambao wanapiga makengele. Wakifika mtoni wananyamaza. Kwa hiyo maji ambayo inapita wananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Wanaheshimu sana madhabahu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo wanakuanga kiimba hizo nyimbo za kutahiri, huyu anakuanga anaongoza huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo namuita Karia. Bwana Yesu asifiwe. Haikuangi ni yeye. Wewe niambie mtu mgani anaweza akaiba usiku kama yote na achoki na atumie microphone na sauti ipotei na si siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haikuangi ni yeye. Hata pia ukiangalia kwa umbali wala tunapigana ngoma hii ya kushika hivi, haikuangi ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Napata mtu ameshika ngoma anapiga mpaka anainama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia ngoma yenyewe ni kikubwa hivi na chokelei. Bwana Yesu asifiwe. Kuna spirit ambayo inamsupport. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ambayo inamsupport. Pale kwa family meeting, hata unasikia shosho amesema wajukuu wote wakuja wanione mwezi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunatoka nyumbani ukijiandaa ukienda, elewa unaenda kukutana na family dragon. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikuangi ni shosho anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Inakuanga ni dragon ya familia. Kwa sababu pengine kwa hiyo familia kumeinuka mtu ambaye anaombaomba na wajamjua vizuri, anatokea kwa system akipotea. Anatokea kwa system akipotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakiitana hivyo wanajua utakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na wakiona umekuwa kiburi, wata make sure wameua mtu kwa hiyo familia. Sasa wakiua mtu lazima utaenda matanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda matanga wanakuangalia unatumia technique gani, kwa sababu uko na roho tofauti na yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanakuangalia kwa umakini, after hapo wanakukujia, watakubobeleza mpaka ubaki siku ya tatu, siku ya kunyoa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukibaki siku ya kunyoa watu, wakati unanyolewa nywele yako wanaenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda wanatupa kwa kaburi ya gukamu alikufa kitambo sana. Wakishatupa hapa, hata ufanye nini? Hata ujitupe, ujiangushe, uinuke, hautawahi fanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na family drug pia huwa ina operate kwa mchanga sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulizaliwa placenta yako wakaizika kwa mchanga. Wakati waliizika na wakaongea maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi mtu amepanda ndege, ameenda kama Amerika na anarudi, sijui atamfanya makosa gani, akarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati family dragon inaangalia kwa anga, inaangalia kwa familia yenu. Guka alikuwa anaendesha baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafanya boda boda ya baiskeli. At least baba yake akajaribu, akanunua pikipiki.
Bwana Yesu asifiwe. Ikafika kwako kapanda ndege. Sasa wanaangalia, wanaona kuna vitu viendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanakukujia tu ukiwa huko, wanaingia watu huko, unafanya makosa na wanakurudisha kwenyu. Bwana Yesu asifiwe. Ama kama hatakurudisha ukiwa hai, wata make sure wamekuia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekaa na jirani na ukoshiwa si kisirani, mwambie umesema Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapeleka mahari, pia hapo family dragon huwa zinakuwa active sana. Kwanza hapo ni combine ya kina bibi na ya kwa kina mzee. Bwana Yesu asifiwe. Zinaangalia huyu mtu amekuja kuoa msichana wetu anakaaje. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu ambaye amekuja kuoleka kwetu anakaaje. Bwana Yesu asifiwe. Wakiangalia si mtu mzuri, Bwana Yesu asifiwe, wata make sure wamevunja hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataangalia huyu mtu ni mtu wa maombi, kwa sababu ukiangalia kwa hiyo generation yao wanaombanga tu maombi ya dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo dakika 5 ondoa dakika 3 ya kutokuwa serious. Bwana Yesu asifiwe. So ni dakika 2 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Family Dragon ndio iko na register ya familia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale watoto ambao hawajazaliwa, Family Dragon inajua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kilisafiri kwa anga miaka mingi mpaka mahali ambapo generation yenu itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Family Dragon ilishafika kwa kitambo sana. Family Dragon ndio inapanga vile watoto wako wataishi, vile wewe mwenyewe utaishi, vile huduma yako itakaa, vile huu mwaka utakaa. Bwana Yesu asifiwe. Wanakupangia mpaka mwaka. Wanasema hii mwaka, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne utakula sukuma. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda sana unanunua omena, na omena yenyewe unaweka ndani maji mingi ndio at least itosha watu. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono juu ukiwa na hasira, sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Uko na hasira kweli? Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Hata leo sina maneno, sina kisirani sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale Ezekiel 11 verse 1 to 3, Bible inasema ndipo Roho Bwana akaniinua akanipeleka mpaka kwa lango kuingia katika nyumba ya Bwana, na pale kwa lango nikaona wazee 25, na miongoni mwao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya. Na Roho Bwana akaniambia, hao ndio watu ambao wanatunga uovu katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwa mji, toa mji, weka familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watu ambao wanatunga uovu kwa familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Biblia imesema kulikuwa na viongozi, Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwa Yaazania, toa Yaazania, weka jina ya guka yako. Hapo kwa Pelatia, toa Pelatia, weka jina ya guka yako ama shosho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kwa Biblia Herode ndiye alikuwa kama dragon ya kuangamiza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua hapo Judges, Waamuzi. Waamuzi 5 verse 26.
Waamuzi 5:26. Biblia inasema ya kwamba akanyosha mkono wake,
Akanyosha mkono wake,
akashika kikingi cha hema,
akashika kikingi cha hema.
Mkono wake wa kuume.
Bwana Yesu asifiwe. Kikingi ni nini? Ndio kisiki ama? Rudia.
Akanyosha mkono wake akashika kikingi cha hema, mkono wake wa kuume ukashika nyundo ya fundi, akampiga Sisera kwa nyundo, akamponda kichwa chake, akamvunjavunja na kumtoboa paji lake la uso.
Huyu jamaa alikuwa na kisirani sana. Bwana Yesu asifiwe. Alinyosha mkono wake akachukua kikingi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mkono wake mwingine akachukua nyundo ile ya fundi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Bible inasema nyundo ile ya fundi. Irudie yote, turudie yote.
Akanyosha mkono wake akashika kigingi cha hema mkono wake wa kuume, akashika nyundo ya fundi, akampiga Sisera kwa nyundo, akamponda kichwa chake, akavunjavunja na kumtoboa paji lake la uso.
Bwana Yesu asifiwe. Sisera ni kama ndiye alikuwa family dragon ya huyo jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliinuka na kisirani kama amechukua kisiki ya hema. Bwana Yesu asifiwe. Na akachukua pia nyundo ile ya fundi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa nasoma hiyo verse, nilikuwa najaribu kuimagine mbona achukue hiyo nyundo ya fundi, which means alikuwa anapiga aking'oa. Bwana Yesu asifiwe. Ama anapiga aking'oa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutaingia kwa maombi, kuwa tuna kisirani kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Si kidogo, kuwa na kisirani sana, kwa sababu ukiangalia family dragon imekalia mama yako, kakalia baba yako, imekalia wajomba wako, imekuja pia kwa firstborn wenyu, ndio imeruka mpaka pia imekuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Soma Destroy Your Enemy 12:2-3. Kumbukumbu la Torati 12:2-3.
Kumbukumbu la Torati
12.
12:2-3.
Yeah.
2-3. Haribuni kabisa kila mahali pao
Haribuni kabisa kila mahali pao pa kuabudia.
kwenye milima mirefu, vilima na chini ya kila mti mkubwa, ambamo mataifa haya mnayokwenda kuchukua ardhi yao huabudia miungu yao. Bomoeni madhabahu zao, vunjeni yale mawe wanayoabudu, chomeni moto nguzo zao za Ashera, katalieni mbali sanamu za miungu yao na mfute majina yao mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Umelala ama tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Inasema haribuni kabisa mahali pao pa kuabudia, kwenye milima, chini ya vilima. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya mti mrefu ambao mataifa huja kuabudia. Bwana Yesu asifiwe. Family Dragon haiko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa taarifa yako, Family Dragon imejificha. Bwana Yesu asifiwe. Na imewekewa security kama ya president. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi fikia tu president hivyo kiholela holela. Lazima utakuwa na step. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na process ndio umfikie. Pia family dragon ni kitu ambacho kimewekwa mahali pasiri, na si watu wote wa familia wanaendanga pale. Kuna tu mtu mmoja ambaye alichaguliwa, huwa anaenda kuwakilisha watu wa familia kama Musa vile alikuwa anawakilisha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, uko tayari kuomba? Uliza hivi vizuri, uko tayari kuomba? Amekwambia nini? Niko sure amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaia 42 verse 22, Biblia inasema watu hawa ni watu ambao wameibiwa, wametekwa nyara na shetani, wamefichwa katika mashimo, wamefichwa katika makaburi, na hakuna mtu yeyote ambaye anasema rudisha. Hakuna yeyote aokoae. Soma hapo
Isaya
42 verse 22.
42 verse 22, Biblia inasema ya kwamba lakini hili ni taifa lililoibiwa na kutekwa nyara, wote wamenaswa katika mashimo au wamefichwa katika magereza, wamekuwa nyara, wala hapana yeyote aokoaye, wamefanywa mateka, wala hapana yeyote asemaye warudishe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani family dragon imekamata familia mzima na inasema hakuna mtu ambaye anasema rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Si ukasirike tu na usimame kwa hiyo pengo.
na useme narudisha familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Soma pale Ayubu 20 verse 15.
Ayubu 20 verse 15. Biblia inasema ya kwamba atatema mali alizozimeza,
Atatema mali alizozimeza.
Atalifanya tumbo lake kuzitapika.
Mungu ataifanya tumbo yake kutapika.
Atanyosha sumu za majoka, meno ya nyoka mwenye sumu kali ya tu. Atanyosha sumu za majoka, meno ya nyoka mwenye sumu kali yatamuua. Hatafurahia vijito, mito inayotiririsha asali na siagi. Vile alivyovitapika atavirudisha bila kuvila. Hatafurahia faida itakanayo na biashara yake.
Bwana Yesu asifiwe. Version nyingine inasema na atamwamrisha shetani atapike mali alizozimeza. Bwana Yesu asifiwe. Na kama akikataa, Mungu mwenyewe ataitoa kwa tumbo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu chako ambacho kimekamatwa na family dragon. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingiwe na kisirani na usafiri katika ulimwengu wa kiroho na utafute family dragon uiangamize in the name of Jesus Christ. Kama kuna mtu ako nje anaweza akaingia ndani, hawa watoto wote pia waingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Sijui kama kutapatikana hapa mtu ambaye atakasirika na aingie kwa kichaka amwe kisiki. Bwana Yesu asifiwe. Ingie kwa msituni utoke na kisiki